طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, leo tutakuwa tukimuelezea mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Aba Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Sahaba ambaye siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim na watu wengine katika sahihi zao, Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika mji wa Madina, amepanda katika mlima wa Uhud. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupanda katika mlima akiwa pamoja na Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum, fartajja faljabal, mlima ukatikisika. Ndugu zangu katika imani, mlima wa Uhud uliopo katika mji wa Madina. Maajabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mlima pamoja na Abu Bakar na Umar na Uthman radhiyallahu anhum, mlima unatikisika. Nini amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akasema, uthbutu ya jabal, uthbutu ya Uhud, ewe mlima wa Uhud, hebu tulia. Fa innama alayka nabii, juu yako yuko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasiddiqa, na yuko Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, washahidain, na wako mashahidi wawili Abu Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Mlima wa Uhud ukatulia. Ndugu zangu katika imani, umesikia mlima ya kwamba juu yangu yuko Mtume, yuko Abu Bakar, yuko Umar, yuko Uthman radhiyallahu anhum warda. Na mlima wa Uhud, ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mlima wa Uhud unatupenda sisi Waislamu na sisi tunaupenda mlima wa Uhud. Baadhi ya Waislamu ambao walioko Maafrika wakisikia habari za mlima wa Uhud, wallahi Muislamu anatamani kuona mlima wa Uhud, mlima uliopo katika mji wa Madina, mlima aliyoukanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sahaba mtukufu Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ardah, siku moja alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walienda kupigana vita Dhatu Salasil. Vita vinaitwa Dhatu Salasil. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu aliporejea akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ayu nasi habu ilaika ya Rasulallah, ewe Mtume, ni watu gani ambao unawapenda zaidi, wanapendwa zaidi na nafsi yako? La, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ya kwamba katika watu ninaowapenda ndani ya nafsi yangu ni Aisha radhiyallahu anha wa arda. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu akasema, min ar-rijali ya Rasulullah, katika wanamume wa kwanza unayempenda zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema abuha, baba yake na Aisha ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, anapendwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Amru akaendelea kumuuliza Mtume, thumma man, kisha nani baba ya baada ya Abu Bakar? Akasema thumma Umar, kisha Umar radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim. Vile vile Waislamu, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko pamoja na masahaba radhiyallahu anhum, wamemzunguka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba man asbaha minkum al-yawma saima, leo nani ambaye kaamka anafunga? Masahaba wanaangaliana. Abu Bakar ananyosha kidole, ana ya Rasulullah, mimi nimeamka leo nimefunga. Masahaba wote hakuna hata mmoja aliyepata fursa ya kufunga siku ile zaidi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongeza swali la pili, huenda kuna baadhi ya masahaba wengine wakapata hiyo fursa. Mtume akasema man asbaha man tabiya minkum al-yawma janaza, nani ambaye leo ameenda kuzika? Masahaba wanaangaliana. Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mimi leo nimeenda kuzika. La. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anauliza swali, man at'ama minkum al-yawma miskina, leo nani ambaye kamlisha maskini? Watu wanaangaliana. Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mimi leo nimemlisha maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza swali la mwisho, man ada minkum al-yawma marida, leo nani kamtembelea mgonjwa? Masahaba wanaangaliana. Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mimi leo nimemtembelea mgonjwa. Mambo yote kayafanya siku moja Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kafunga, kamtembelea mgonjwa, kamlishiza maskini, kenda kuzika. Kipi kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema majtamana fi mri'in illa dakhala aljanna, haya mambo haiwezekani yakajikusanya kwa mtu isipokuwa anaingia peponi. Allahu akbar. Umefunga, ukamsaidia maskini, ukamtembelea mgonjwa, umeenda kuzika. Allahu akbar. Hamna malipo zaidi ya pepo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi tuwe na sifa hizi. Amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi katika Sunan, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba iktadu billadhani min ba'di, wafuateni waigeni wawili watakaokuja baada yangu, Abi Bakari wa Umar. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hii ni tazkia, tazkia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kibali maalum cha kumfuata Abu Bakari. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi katika Sunan, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abu Bakari ya kwamba anta sahiba al-haudhi, Wewe Abu Bakar utakuwa ni mwenzangu katika haudhi siku ya Kiyama. Haudhi, wale watu wazushi watafukuzwa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, watakuwa pamoja katika haudhi siku ya Kiyama. Wasahibi fil ghar, Aba Bakar, wewe tulikuwa pamoja katika pango wakati wametoka katika mji wa Makka wanaelekea Madina. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anahama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaenda wanajifisha kutokana na vitimbi vya makafiri mpaka wanaingia kwenye pango. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja katika vitabu vya sira, kwenye pango ndugu zangu katika imani, majoka kuna matundu matundu. Abu Bakari anachukua nguo zake anachana, anaziba yale matundu. Kwanza alimwambia Rasulullah, subiri kwanza niingie humu ndani ya pango niangalie kama kuna kitu kibaya kinianzie mimi. La ilaha illa Allah. Angalia haya mapenzi ndugu zangu katika imani. Abu Bakar anaingia ndani anazibaziba matundu mpaka baki tundu moja, kama kwenye vitabu anaeleza. Abu Bakar anamwambia Rasulullah, njoo ingia. Wakaingia. Abu Bakar amekaa chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye mapaja ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Tundu lile Abu Bakar akachukua kiganja chake cha mkono ndio akaziba kwenye lile tundu. Kumbe ndani palikuwa kama ni nyoka au nge. Akaja akamng'ata mtu, akamng'ata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, uchungu Abu Bakar analia, anajikaza, hatoi machozi, lakini machozi yanashuka mpaka yakamroanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashtuka. Allahu akbar. Angalia mapenzi ndugu zangu katika imani ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, khalifa wa kwanza katika Uislam ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kiongozi wa kwanza aliyetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija. Katika mwaka wa 9 baada ya hija kufaradhiwa na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwagiza Abu Bakar Siddiq ili awaongoze watu katika ibada ya hija. Mtume akabaki katika mji wa Madina. Allahu akbar. Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamtanguliza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa katika maradhi yake ya mwisho, hana uwezo wa kutoka ndani kuja kuwaswalisha watu msikitini. Anamwambia watu ya kwamba muru Aba Bakrin, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, mwamrisheni Abu Bakar wasalishe watu. Allahu akbar. Anakuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtaka shida, ya Rasulullah, niko na matatizo kadha wa kadha. Anamwambia nenda, utakuja siku nyingine. Yule mwanamke anasema, ya Rasulullah, ikiwa nikija alafu siku kukuta labda umesha kufa, nende kwa nani? Angalia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba kama hukunikuta mimi, nenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika iman, katika siku ya Ijumaa tatu tarehe 12 katika mwezi wa Jumadul Akhir ndiyo siku aliyokufa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ameishi duniani na miaka 63, kama miaka aliyoishi nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikufa na miaka 63 na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliondoka duniani akiwa na miaka 63.
Kaondoka duniani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu siku ya Jumatatu.